Na juhudi zote za kupata amani zinaonekana kugonga ukuta. Lakini nirejee tena kusema kwamba pamoja na tafsiri hiyo, ambapo hata neno lenyewe Islam limebeba maana ya amani, bado Uislamu kwa bahati mbaya umeeleweka vibaya leo. Waislamu wenyewe kwa bahati mbaya wanafanya mambo ambayo pengine yanakwenda kinyume na suala zima la amani, na wasio Waislamu tena wanaelewa vibaya zaidi. Kwa mfano, inaeleweka kimakosa na baadhi ya wasio Waislamu kwamba Uislamu si dini inayojali uhuru wa kuabudu. Ziko baadhi ya jamii zinatajwa leo kwamba zinawalazimisha watu, sijui Alshababi, ukiingia kwenye eneo lao lazima hata mwanamke kama sio Muislamu uvae hijabu, ikifika muda wa kusali mnaambiwa nyote msikitini bila kujali mwanamke yuko vipi na nini. Hayo yote yanasemwa yanafanywa kwa jina la Uislamu, na hiyo kutoa picha kwamba Uislamu si dini yenye kuheshimu uhuru wa kuabudu wala kuziheshimu pengine dini zingine. Liloko hilo wazo kutoka kwa baadhi ya watu wasio Waislamu, lakini pengine hata Waislamu wenyewe kwa sababu ya kukosa mwelekeo sahihi. Lakini pia wakati mwingine inaeleweka kimakosa kwamba Uislamu ni dini yenye harara, yenye watu wenye misimamo mikali, isiyokuwa na uvumilivu, isiyokuwa na subra, isiyotaka kumuona mtu wa dini nyingine hata amepita mbele yake. Inadhaniwa hivyo na baadhi ya watu. Inadhaniwa kwamba Waislamu au Uislamu ni dini inayopenda fujo, na pengine wako tayari waumini wake saa yote hata kujiripua. Ziko baadhi ya nchi ukipita na kofia hivi na nini, lazima scanning utakaofanyiwa iwe ya ndani zaidi, kwa sababu unaonekana Muislamu pengine umebeba bomu. Hiyo ni dhana, lakini pengine inachangiwa na baadhi ya matendo ya wale wasiouelewa Uislamu huku wakijiita Waislamu. Pia ndugu zanguni, wakati mwingine fundisho zuri la jihadi ambalo pia limetajwa katika aya iliyosomwa hapa mwanzoni, ambalo maana yake kimsingi ni mtu kufanya juhudi ya kuelewa dini ya Mwenyezi Mungu, ya kuifuata, ya kuifanya nafsi yake iwe na ucha Mungu na kadhalika, na kutumia njia zake zote za amani na hikma kutangaza neno la Mwenyezi Mungu. Hiyo jihadi pia nayo imeeleweka vibaya mno. Baadhi ya Waislamu wao wanaelewa kwamba pengine mtu yoyote asiye Muislamu wakati wote uwe tayari kupambana naye kwa silaha. Wako watu kama kina ndugu ule aliyefariki kwa njia fulani huko Kenya karibuni, nadhani Abdul Rogo kama hivi. Ukisikiliza kanda zake anakuambia Uislamu ni kuhubiri ukiwa umekamata AK5 au ngapi ile watu wa ikiwa umekamata silaha mkononi, huo ndio Uislamu. Uwe tayari kwamba asiye Muislamu ni moja aamini au mshuti. Wazo kama hilo pengine analo Muislamu na anaamini hiyo ndio jihadi, kitu ambacho si sahihi kama tutakavyoeleza mbeleni kidogo. Utii kwa serikali pia nalo ni jambo lenye dialema kubwa kwenye vichwa vya baadhi ya Waislamu. Wako wanaodhani kwamba kama serikali si ya Kiislamu haistahili kutiiwa, na pengine Waislamu tufanye juu chini kuing'oa hata kama kwa njia ya siri, kitu ambacho pia nacho niseme na kiko wazi ndani ya mafundisho ya Kiislamu si wazo sahihi. Kwa hiyo kwa ujumla ufahamu huu mbaya, ndugu zangu, kwa nilivyosema, nirejee tena, umo kwenye vichwa vya wasio Waislamu, lakini pengine kwa bahati mbaya Waislamu pia wanaelewa. Kwa hivyo lengo kuu la mikutano yetu hii Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya, na hasa tunapozungumza na watu kama nyinyi ambao ni wasomi, ni kujaribu kuvuta hisia zenu muelewe mafundisho sahihi ya Uislamu. Hata kama mtu ukubali usikubali, lakini kesho na kesho kutwa nyinyi ndio viongozi, ndio mnaokuja kuiongoza jamii, ndio mnaokuja kukaa juu pale kufanya maamuzi. Muweze kuwa na picha kwamba mtu huyu anapozungumza maana hii ya jihadi, huyu anazungumza ya kwake, sio yale yaliyofundishwa ya Uislamu. Au mtu huyu anayozungumza maana ya uhuru wa dini, hili ni la kwake yeye, tusije tukaulaumu au kuhukumu Uislamu, tumhukumu yeye kama yeye. Kwa hiyo ndugu zanguni, niseme tu hapa, nitataja hayo maeneo kwa kifupi tu katika kuyatolea ufafanuzi kama nina dakika mbili tatu zilizobaki. Juu ya uhuru wa kuabudu, kwa mfano, Uislamu uko wazi kabisa. Mwenyezi Mungu anasema la ikraha fi din, hakuna kukirihisha katika, hakuna kukirihishana, hakuna kulazimishana katika mambo ya dini. Dini ni kitu ambacho mtu anatakiwa akiamini mwenyewe, akikubali mwenyewe, akitekeleze mwenyewe. Huwezi kumlazimisha mtu afuate dini kwa sababu ni jambo la moyoni. Kubwa ukimlazimisha mtu unaweza kumfanya tu kuwa mnafiki, lakini huwezi kumfanya kuwa muumini wa kweli. Kwa hiyo hakuna kukirihishana katika dini. Uislamu umetufundisha mno kuwaheshimu Viongozi wa dini zingine kama ambavyo nimetaja awali, lakini aya moja inasema kwa tafsiri ya Kiswahili, wala msiwatukane wale ambao wanawaita au wanaitwa na watu wengine kinyume cha Mwenyezi Mungu, yani wanaabudiwa, wanaombwa, ili nao wasije wakamtukana Mwenyezi Mungu kupita kiasi bila kujua, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema kiasili, anasema tumewapambia kila watu vitendo vyao. Hiyo ni sura ya 6 ya 109. Kwa hiyo Waislamu, hata ukimwona Muislamu anasimama jukwani anamtukana Yesu, anatukana dini nyingine, ujue kwamba huyo anafata mawazo yake, hafuati mafundisho ya Kiislamu. Pia Uislamu kama nilivyosema katika imani, Waislamu tunalazimishwa, na ili mtu awe Muislamu lazima awakubali na awaamini manabii wote wengine waliopita kabla, kuwaheshimu. Na hata tunapowataja manabii katika Uislamu tunasema alayhimussalam, yani amani ya Mwenyezi Mungu iko juu yao, iwe ni Daudi, Ibrahimu, Yesu na kadhalika. Hiyo tunawataja hivyo. Na kama nilivyosema, mtu kuamua kukubali au kukataa ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelikariri katika aya nyingi ndani ya Qur'an tukufu, kwamba kwa mfano anasema bila shaka sisi tumekutuma kwa haki ili ubashiri na kuonya, na atakayeamini ni juu yake na atakayekufuru ni juu yake. Huwezi kuwalazimisha, Mwenyezi Mungu anasema. Na haya yote ndugu zanguni, kama yaeleweke, hayo niliyoyataja ni mambo muhimu sana katika kuleta amani ya dunia, katika kuleta amani baina ya dini na dini, kwani wakati mwingi migogoro mingi inatokea wakati kundi fulani linapowadharau watu wa kundi jingine, imani fulani inapowadhalilisha waanzilishi au viongozi wa dini nyingine, wakati labda wanaposimama Wahindu wakawatukana Waislamu, wanaposimama Waislamu wakawatukana Wakristo. Hapo vurugu nyingi tunaziona zimetokea hapa na pale duniani, na pengine kukua hata zikazua uhasama mkubwa wa kuzigawa nchi. Lakini Uislamu umeyafundisha hayo yote, kama yazingatiwe na Waislamu, basi bila shaka amani ya dunia itapatikana. Jambo jingine kama nilitaja tunalo kuhusiana na uhuru wa kuabudu na maamuzi ya jihadi na kadhalika. Nilishataja kwamba jihadi hasa sio maana yake kwamba ni vita tu. Vita ni hatua ya tatu ya jihadi iwapo Waislamu wamelazimishwa kupigana vita, lakini msingi hasa wa jihadi ni mtu kufanya juhudi kwa ajili ya kuielewa na kuifuata na kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu. Jihadi inayoitwa kubwa kabisa katika Uislamu inaitwa Jihadul Akbar, ni kufanya jihadi ya nafsi yako wewe mwenyewe, kwanza usimame kwenye mafundisho, hiyo inaitwa ni Jihadul Akbar. Kuna jihadi ya kati na kati kubwa, hiyo ndio ya kutangaza mafundisho ya Kiislamu kwa amani, kwa kutumia mafundisho ya Qur'an tukufu. Uzuri wa Qur'an tukufu unauweka mbele ya wanadamu shani zake na utukufu wake, ili wakitaka waamini, wakitaka wakatae. Na hatua ya tatu, Mwenyezi Mungu anasema kama Waislamu wamepigwa vita, wamelazimishwa, wamefanyiwa dhulma, hapo chini ya taratibu fulani, chini ya miongozo fulani, chini ya umoja fulani, wanaweza wakasimama kujitetea, sio kuenda kuvamia nchi za watu na kuwapiga. Na kwa hiyo historia nzima ya jihadi aliyopigana mtukufu Mtume sallam ilikuwa na picha hii tu ya kujilinda na kujitetea pale ambapo Waislamu walilazimishwa na wasio Waislamu au maadui zao wakawa wanauawa, wanadhulumiwa. Kwa hiyo kwa ajili ya kujilinda wakalazimika kupigana, kitu ambacho nchi yoyote isingeweza kukaa na umma wote usingeweza kukaa kama watu wake wanauliwa na kudhalilishwa kwa sababu tu ya kuwa Watanzania au Wakenya au Wakristo au Wayahudi, inabidi lazima wajitetee. Kwa hiyo ni vita vya kujitetea, lakini hakuna wazo kwa mfano la mtu kuvaa bomu akenda akaripua watu, si fundisho la Kiislamu. Ingawaje kwa bahati mbaya linafanywa watu kwa jina la Kiislamu, sisi ni jihadi gani, sisi ni kundi gani la jihadi? Unasikia airport juzi ya Karachi iliripuliwa watu 10 wakafa, hapa pameripuliwa, sijui Kenya wapi. Na yote kwa bahati mbaya watu wanajinasibisha na Uislamu, lakini si fundisho la Kiislamu. Mtukufu Mtume sallam hata hapo ilipolazimika watu kupigana vita kwa kulazimishwa, aliwaagiza kwamba mnakwenda huko, angalieni mtu asiyeshiriki kwenye vita msimguse, msiguse jengo la ibada, msimguse mwanamke, msiwaguse watoto, hata mti msiukate, hata lile jani la mti msilikate. Nyinyi pambaneni na wale wale tu wanaokupigeni vita. Leo mtu kwa mfano unaenda kuteka mabinti wa watu kama inavyosemwa, kama ni kweli imefanywa na Boko Haram, unaenda kuteka mabinti wa watu wa Kristo, wengine wala hawana dini, unasema nyinyi lazima muvae Kiislamu na nyinyi nini ni wake zetu, kwa sababu ikiwa ni kweli hicho kimefanywa, basi hilo si fundisho la Kiislamu wala halina uhusiano na Uislamu. Na mambo mengi kama hayo niliyosema ya mtu kuvaa bomu na kujiripua haijawahi kutokea wala haiwezi kuthibitishwa mahala popote kwamba hilo hata kwa mbali lingeliwazwa kwamba ni fundisho la Kiislamu. Mtukufu Mtume Salam katika tukio moja inasema kwamba katika vita hiyo ya jihad, mtu fulani katika maumivu makali sana aliamua kujimalizia, kujiua. Ile sekunde ya mwisho anatoka roho akajimaliza. Alipopata taarifa akasema huyu mtu amekufa kafir, sababu kujimalizia tu ile kujiua haikuwa haki yake. Je, itakuwaje mtu uvae bomu ukajiripue mbele za watu ukijua kwamba mimi nakufa na hawa 60 waliopo hapa wote wengi wao wataripuka, alafu useme kwamba hilo ni fundisho la Kiislamu? Haiwezekani. Kwa hiyo ndugu zanguni, haya mengi yanayofanywa leo kwa jina la Uislamu, iwe yanazuliwa au yanafanywa, lakini si mafundisho ya Kiislamu. Na mwisho labda nimalizie kwa jambo jingine nililotaja juu ya utii wa mamlaka, utii wa serikali sawa na mafundisho ya Kiislamu, kwa aya ambayo Mwenyezi Mungu anasema kwamba ya ayyuhalladhina amanu atiu Allah wa atiu rasul wa ulil amri minkum, kwamba enyi mlioamini mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini mtume na wenye mamlaka juu yenu. Baadhi ya tafsiri au baadhi ya wanaulama, baadhi ya Waislamu wao wanachoelewa kwenye aya hii ni kwamba hapa ulul amri au waliotakiwa kutiiwa ni wale tu walio Waislamu. Kama kiongozi si Muislamu hatakiwi kutiiwa. Wazo ambalo ukichunguza sana aya hii si sahihi. Mwenyezi Mungu alichotuambia katika aya hii ni kwamba mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake, mamlaka ya dini. Ulul amri maana yake ni wenye mamlaka juu yenu, wawe Waislamu wasiwe Waislamu, kwani kutii sheria za nchi ni jambo muhimu kwa ajili ya amani na kuweka mipaka ya haki za kila raia. Kama mtu labda ni Muislamu aseme hiyo si tafsiri, basi anapata dialema kubwa katika nchi kama yoyote, hata petu. Sheria zingine zote zilizobaki, aendesha barabara mkono wa kushoto sio wa kulia, fanya hivi, lipa kodi hii, nenda hapa. Hizo zote si sheria zilizomo kwenye dini, lakini ni sheria za nchi ambazo unaamua kwamba je, zinatakiwa zitiiwe au zikataliwe. Bila shaka zinatakiwa zitiiwe. Kwa hiyo kwa ujumla Uislamu unafundisha kwamba mtu yoyote aliyopo madarakani, awe Muislamu asiwe Muislamu, kama sehemu yake ya kiongozi wa serikali, anatakiwa atiiwe kwa mamlaka yake ya kiserikali, na pale ambapo atawaelekeza Waislamu kwenye mambo yasiyo ya Kiislamu, pale kwa heshima na adabu watatakiwa wayakatae hayo, lakini sio kwa fujo na vurugu na maandamano na kadhalika na kadhalika. Kwa ujumla, ndugu zanguni, juhudi hii ya kupeleka ujumbe huu wa amani, mafundisho haya sahihi ya Kiislamu tunayafanya katika kila ngazi, iwe ngazi ya mtu binafsi akikutana na mwenzake, ngazi kama ya jumuiya, lakini hata katika ngazi ya kimataifa. Kiongozi wetu Khalifa mtukufu wa Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya mara kadhaa hufanya juhudi hii, na mikutano kadhaa amewahi kufanywa na wajumbe wa mabunge ya nchi mbalimbali, bunge la Ulaya, Marekani, Uingereza na kadhalika. Lakini kwa kadiri anapopata nafasi kwenye hotuba za Ijumaa, kijitabu hichi kama kilichopo mbele yenu ni moja kati ya hotuba ambapo pale palipotokea vurugu lile la baadhi ya Waislamu kumkashifu na kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakachora vikatuni na Waislamu katika nchi nyingi wakaingia barabarani wakaandamana. Misri kule sijui wakamuua balozi mmoja na kadhalika kadhalika. Yeye akatoa hotuba ya kutoa muongozo sahihi kwenye masuala kama haya, njia ya amani ni ipi? Je, ni Waislamu kufanya fujo? Je, ni wengine kuendelea na vurugu na dhuluma zao za kashfa, au ni watu kuchukua njia kama hizi ya kuheshimiana na Waislamu kuchukua njia ya kuwaeleza wengine uzuri, amani na upendo na heshima aliyokuwa nayo mtukufu Mtume sallam, badala ya kuongeza chumvi juu ya kidonda au mafuta juu ya moto, kwamba mnaambiwa nyinyi wahuni, mnaingia barabarani mnafanya tena uhuni. Kwa hiyo akatuongoza hivi. Kwa kifupi, hayo yanafanya jumuiya yetu. Kiongozi wetu ameshawaandikia viongozi wa nchi mbalimbali na viongozi wa dini mbalimbali kuwaomba na kuwaelekeza kwamba tujitahidi kwenye masuala ya amani, kushirikiana, kuwa pamoja, kupendana na kuelewa misingi ya dini zetu vizuri na kuifuata, vinginevyo dunia yetu inaweza kuingia kwenye janga La maangamizi. Kwa kifupi nimalizie hayo kwa kusema ya kwamba mtu anaweza kuhoji sasa mwishoni kwamba sasa kama huo ndio Uislamu unaotuzungumzia, kwa nini pengine wengine hawaufuati au kwa nini? Na basi hiyo ndio moja kati ya tofauti kubwa ambayo kama mtu akitaka kuitaja kati ya sisi wanajumuiya Islamu wa Ahmadiyya na Waislamu wengine. Sisi kwa sababu ya kumkubali imamu wa zama hizi aliyetumwa kwetu na Mwenyezi Mungu, kwa kweli tunao uelewa sahihi wa kila fundisho la Kiislamu, na kwa kadiri ya ubinadamu na udhaifu, lakini tunajitahidi kulifuata hilo na kulitangaza na kuwaeleza wengine kwamba Uislamu sahihi ni huu. Wakati wenzetu wengine kwa sababu ya kukosa kiongozi au mwalimu wa kila mtu anaelewa kivyake, kila mtu ana kundi lake, kila mtu ana msikiti wake, kila mtu anayo fatwa yake juu ya jambo fulani, matokeo yake ni vurugu, fujo. Na kwa hiyo hiyo ni tofauti kubwa kwamba Waislamu wa Ahmadiyya tunaye kiongozi, tunaye imamu ambaye anatuongoza sote na sote tuko chini ya mwongozo wake na maelekezo yake, wakati wenzetu wengine naweza kusema kila mtu ni imamu mwenyewe, anaamua afanye nini, wakati gani, aende msikiti gani, nani ni shekhe wake leo, nani leo sio shehe wake, labda kutokana na ufundi wa utoaji hotuba na kadhalika na kadhalika. Mwenyezi Mungu atusaidie sana na kushukuruni nyote kwa kunisikiliza. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh. Mwalimu, asante sana kwa niseme kwa ufupi, kwa sababu bila shaka hukuweza kuyaeleza yote au kuyafafanua kwa kuchelea muda, lakini hata hivyo umejitahidi kuyasema yale yaliyo muhimu, na bila shaka imekuwa ni fundisho au tumejifunza. Kwa kawaida wanafunzi ni watu wenye kujifunza, na hata tulipokuwa university ukipata forum kama hizi bila shaka huwezi kutosheka, inakuwa ni kazi yako kwenda kutafuta. Na kwa fadhili za Mwenyezi Mungu sasa hivi kusema kweli elimu imewekwa kana kwamba ni kitu cha mchezo, wote mnaingia kwenye ma website. Kwa hiyo hapo maneno mengi kayasema, ukichukua keyword moja ukaingiza kwenye zile search engine unapata majibu mengi mno. Bila shaka ni elimu ambayo umetupa na wengi inaweza ikawa ni mara ya kwanza ya kuisikia. Kwa njia nyingine ya kuweza kujipa ufahamu au kupata knowledge ni hiyo ya kwenda kwenye mtandao. Wala sitakiwi kuwa msemaji tena kwa sababu ni muda wetu sasa, muda wa maswali, majibu, hoja, kwa sababu mwalimu amesema sana lakini kuna yale ambayo labda hatukusikia vizuri, tumesikia hapa, wengine tulisikia sehemu nyingine kokote kule. Basi hii ni fursa yetu kwa hakika kuweza kuuliza maswali. Kama mtu ana hoja na maoni, basi tafadhali sana, ni fursa ya kwetu, na kwenye maswali pia ndiko ambako unafanya sehemu ambayo mtu hakueleza vizuri aweze kueleza vizuri, na bila shaka nyinyi ni wanafunzi, hopefully tatoa maswali mengi na hoja nyingi ambazo inshallah tutajitahidi kuzijibu. Karibuni sana ukumbini wenu.
Kwa majina naitwa Winifred Liolweke, natokea University of Dar es Salaam, nasoma BCom in Accounting. Mimi nina maswali mawili. Swali langu la kwanza, wote kama binadamu tunaamini amani inaanzia katika ngazi ya familia na ngazi ya mtu mmoja mmoja. Katika dunia yetu leo hii tumeona kuna baadhi ya jamii, siwezi kusema moja kwa moja ni za Uislamu, kuna baadhi ya jamii zimekuwa zikitoa adhabu ambazo zinaathiri ile amani aidha ya mtu mmoja mmoja au amani ya familia au amani ya nchi kwa ujumla. Sasa nilikuwa nahitaji kujua, je, Uislamu umesemaje juu ya uhalali wa adhabu hizi ambazo huwa zinatolewa? Utakuta kuna adhabu unaweza ukasikia leo hii mtu amepigwa mawe, unaweza ukasikia leo hii mtu amechinjwa. Sasa nilikuwa nahitaji kufahamu uhalali wa adhabu hizi, Uislamu umesemaje? Pili, swali langu lingine lilikuwa linauliza kuhusu kuna uhusiano gani uliopo kati ya ugaidi, kati ya jihadi, Uislamu na hivi vikundi ambavyo leo hii vinaitwa vya kigaidi.
Kama Al-Qaeda, sijui Boko Haram. Je, kuna uhusiano gani hapa kati ya vikundi hivi, kati ya makundi haya matatu, jihadi, Uislamu na hivi vikundi? Asanteni.
Ni maswali mazuri bila shaka, na nadhani kiasi fulani niliyagusagusa kwa mbali, pengine sasa tuende kwenye, lakini niombe radhi hapa, na kweli nilisema na hata nimeandika kwenye karatasi changu kwamba jumuiya ilianzishwa mwaka 1989, sio sahihi, ni 1889. Naomba tufute, tudelete ile tisa ya katikati kwenye tulivyosikia ni 1889, yani ni karne ile iliyopita na kupita. Maswali ni mazuri kama nilivyosema juu ya amani, na ameuliza kwamba amani kweli inaanza kwenye familia, na bila shaka hiyo ni jambo la kweli kabisa, kwa sababu familia ndio cluster inayokusanya mtu mmoja mmoja, na kama familia haina amani, basi jamii haiwezi kuwa na amani, kama ambavyo leo tunaona kwa kiasi kikubwa jamii yetu imevurugika, matukio mbalimbali, watoto wa mbwa, sijui watoto wa fisi, lakini ukienda hawa ni watoto wenye baba na mama. Ile kuwaje mpaka watoke mtaani na panga msururu wa watoto 50 kuwavamia watu? Bila shaka ndani ya familia zao hamna kitu, kama wanazo, kwa sababu pengine wengine ni watoto wa mtaani, wamezaliwa, wametupwa. Mungu awasaidie na atusaidie sote. Lakini amani ni kweli, kama katika ngazi ya familia haipo, basi pia kuna. Basi ndugu yangu na sote, ni kweli kabisa baadhi ya haya yanayosemwa na kufanywa si mafundisho ya Kiislamu, kama tulivyosema kwamba yako mafundisho watu wengi wanajifanyia, si mafundisho ya Kiislamu. Bila shaka adhabu zipo zilizotolewa kwenye dini, sio na Uislamu tu, bali pengine Ukristo na dini zingine za Kihindi na kadhalika, na sheria pia za serikali mbalimbali duniani zinazo adhabu sawa na kosa, ikiwemo pengine hata kuuawa mtu mwisho kama imebidi. Kwa mujibu wa sheria za nchi nyingi, mtu ambaye anaua kwa makusudi naye bila shaka hajui thamani ya maisha, inabidi naye auawe, na pia dini nyingi ikiwemo Uislamu unashika hapo. Adhabu za matukio mbalimbali ambayo yana athari kubwa kwa jamii kama wizi wa ujambazi na kadhalika, pia umetolewa hukumu yake katika Uislamu, na imetajwa kwamba ni kukatwa mkono mtu ambaye anaiba. Lakini pia hili lieleweke vizuri, si katika kila mazingira ya mtu ameiba kuku, ameiba pipi, akatwe mkono. Na viongozi mbalimbali wa Kiislamu wameonyesha huo mfano, wakiwemo makhalifa na mtukufu Muislamu mwenyewe, kwamba katika baadhi ya matukio mtu aliiba na akamuuliza huyu amekula hajakula, basi mpeni chakula, mwachieni. Ni tukio lile ambalo tunaweza tukasema ni wizi ule sugu kama wa majambazi na nini, ndio ambao hasa unapewa adhabu hiyo. Lakini pia falsafa ya Kiislamu inaonyesha kwamba kukatwa mkono pia ina maana ya kukatwa ile njia ambayo mtu anaweza akaiba, kwa maana ya kumuondolea uwezo. Kama mtu alikuwa ni mkurugenzi, basi akiiba anaweza kuondolewa kwenye ile nafasi ili asipate tena njia ya kuiba. Lakini hukumu kama ya kupigwa mawe, ndugu yangu, si hukumu ya Kiislamu. Na baadhi hapa wanaweza kushangaa, hasa wakiwemo Waislamu wenyewe au tukiwemo na pengine hata wasio Waislamu, kwa vile inavyong'ang'aniwa. Lakini hukumu ya mtu ambaye amefanya kosa la uzinifu katika Uislamu ni kupigwa bakora 100. Hilo ndilo lililotajwa katika Qur'an tukufu kwamba azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin mi'ata jalda, kwamba yule anayefanya kosa la uzinifu awe mwanamke awe mwanamume apigwe huyo kila mmoja fimbo 100. Na hata imesemwa kama mtu katika hali ya kijamii ni mazingira yake ni tofauti na pengine wale wa high class, labda mtu ni dhaifu, mnyonge, maskini, basi anaweza kupunguziwa hiyo adhabu akapewa nusu. Adhabu nusu imetajwa, na pale hasa imetajwa wale watu ambao ni watumwa wame. Lakini adhabu ya kumuua mtu kwa mawe imetajwa kwenye aya gani? Ndio swali ambalo mara nyingi tunaliuliza. Hakuna aya iliyotaja katika Qur'an tukufu kwamba mtu auawe kwa mawe anayezini. Hakuna. Na wako baadhi ya Waislamu wanaong'ang'ania hivyo kwa kusema kwamba hili jambo lilitajwa kwenye hadithi, Mtume sallam labda alilifanya mara moja, inasemwa.
Lakini swali kubwa la mtu kujiuliza, hivyo kweli adhabu ngumu kushinda zote, kwa sababu hiyo itakuwa ni ngumu kushinda zote zinazoweza kutolewa na dini ya Kiislamu, kwamba mtu apigwe mawe mpaka auawe, halafu isitajwe ndani ya kitabu, halafu iwe ndio hukumu. Hata kiserikali inaweza ikawekwa hukumu ambayo haikutajwa kwenye vitabu vya sheria ya nchi, kama vya kumuua mtu kwa kosa gani, halafu hakimu wa hukumu huyo atakuwa ni hakimu nini? Anaweza hata kupoteza uhakimu wake. Lakini Uislamu ambao kitabu chake kimetoka kwa Mungu mwenye hekima kushinda, kwa sababu sisi ametuumba, hatuwezi hata tukapima kiwango chake cha hekima, aweke kitabu ndani yake asitaje hukumu na awaruhusu watu waitumie, matokeo yake itakuwa ni fujo, na kila mtu ataamua tu ampige mawe anayetaka. Kama juzi juzi tukio la Pakistani, mtu amepigwa mawe ndani ya mikono ya polisi mahakamani kwa kisa kwamba. Kwa hiyo kwa ujumla niseme tu ndugu yangu, bila shaka adhabu zipo sawa na matukio, lakini adhabu ya kumpiga mtu mawe haipo katika Uislamu, na utamaliza dunia yote hatakupa mtu. Atakupa maelezo tu kwamba iliwahi kufanywa, iliwahi kufanywa, lakini sasa hiyo iliwahi kufanywa, sasa inabidi uiulize kwa nini ilifanywa kwenye mazingira hayo. Inawezekana iko sababu, na sababu moja kubwa ni kwamba wakati Mtume SAW alipokuwa hajapewa baadhi ya sheria, alikuwa na hukumu kwa sheria za Kiyahudi au sawa na mtu, na inasemwa kwamba mmoja kati ya mama aliyetaka kuhukumiwa alikuwa ni Myahudi. Kwa hiyo Mtume sallam akasema ahukumiwe sawa na sheria zao, ambazo ipo hilo wazo pia katika Uyahudi kwamba kama imeandikwa hivyo, lakini lipo wazo kwamba mzinifu apigwe mawe. Hata aliwahi kuendewa Yesu pia, kama mnakumbuka, mama mmoja kwamba amezini, wakataka ahukumiwe, naye akamwambia basi ikiwa yupo mtu safi kati yenu amhukumu, na watu wakatawanyika. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni tukio au ni fundisho la Kiyahudi ambalo Mtume sallam alimhukumu mtu fulani. Hata Sayyidina Omar alipo inasemwa naye aliwahi kuhukumu kitu kama hichi, alikuwa ni khalifa wa pili wa Mtume sallam, naye alisema kwamba na hukumu kwa kumuona Mtume sallam, lakini hakutoa ushahidi kwamba kuna aya ambayo imetoa hiyo hukumu. Kwa hiyo kama mtu ni Muislamu, adhabu yake iliyotajwa katika Qur'an tukufu ni kupigwa bakora 100, wala sio kuwa. Kwa hiyo ndugu yangu, adhabu bila shaka siwezi kukataa, ni jambo la hekima kwamba lazima katika mambo fulani zitolewe adhabu ili kuweka kanuni na taratibu, lakini sio adhabu ya kumpiga mawe mtu mpaka kufa. Hiyo haimo katika Uislamu. Na haya makundi ambayo yapo, nimetaja hapa kwamba swala zima la wazo la ugaidi, ugaidi kama neno tera lilivyo, bila shaka ni nini? Ni against peace, ni kuwatia watu hofu, inasemekana jana sijui Zanzibar mtu fulani ametupa bomu la mkono mahala fulani, mtu mmoja akafariki, walikuwa wanatoka kwenye mkutano wa dini watu. Huu pia ni ugaidi, awe amefanya yote kwa sababu yote hayo, chochote anachofanya kuwatia watu hofu kimsingi ni ugaidi, kitu ambacho Uislamu haupo wala dini yote haipo kwa kuwatia watu hofu, bali inataka iwatie watu matumaini na amani ya kuweza kuishi kwa pamoja na kushirikiana. Kwa hiyo makundi yapo na yanajiita kwa jina la Kiislamu kwa sababu pengine wametokea kuwa Waislamu, na pengine kama nilivyosema kwa uelewa wao usio sahihi, wao wanadhani kwamba huo ndio Uislamu. Kwa hiyo kwa upande mmoja makundi haya yanayojiita ya jihadi, iwe Al-Qaida, iwe Al-Shabaab, iwe Ikhwan Brothers wa Misri, iwe Jamaat Islam ya Pakistani, iwe kundi lolote lililopo hata hapa petu pengine, kama lipo lililo na mawazo hayo kwamba jihadi maana yake ni kutumia nguvu, maana yake ni kuwalazimisha, maana yake ni kujitolea kwa njia yote, hata kujilipua uwaumize wasio Waislamu, hilo kundi litakuwepo na pengine litajiita kwamba sisi ni Waislamu, lakini wanachokiwakilisha si Uislamu, si fundisho la Kiislamu. Hatuoni hilo katika suna ya mtukufu Mtume Islam, katika mwenendo wake, wala huwezi hasa kulithibitisha kwa ushahidi wa elimu ya kweli ya Qur'an tukufu. Unaweza kuliitaja kwa sababu ya jazba, kwa sababu hili ni jambo pia lipo katika ulimwengu wa dini kwamba watu tunatafsiri wakati mwingine maandiko kwa kutumia tu jazba zetu, wakati mwingine hisia za kisiasa, wakati mwingine mimi bwana nataka nitawale nchi, basi unachukua aya ziwe za Qur'ani ziwe za Biblia unazitafsiri kivyako vyako ili kuwatia watu jazba wa kuunge mkono. Bwana sisi Waislamu ni watu si wa kuchezewa, lazima tupigane dini yetu isimame. Aya twende, unachukua watu na silaha Pengine lengo upate urais au ukuu wa nchi fulani, lakini hayo sio madhumuni hasa ya dini. Dini madhumuni yake ni kuwaita watu kwa Mola wao kwa amani na upendo na hekima na maarifa na mawaidha mema.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Isa Jumanne, natoka hapo Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam. Nasoma shahada ya uhandisi elektroniki na mawasiliano anga. Swali langu ni kwamba jambo hili la kuhubiri amani ni zuri sana. Napenda kuuliza kwamba ni kwa namna gani Jumuiya Ahmadiyya imeweza kuzishirikisha taasisi nyingine za Kiislamu haswa haswa ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania.
Nimekumbushwa hapa kabla ya kujibu swali la kaka hapa, Bwana Isa umesema ni kwamba nilipojibu lile swali la kaka pale juu ya ugaidi, jihadi na Uislamu, kidogo sikutoa relation iliyopo au uhusiano uliopo kati ya jihadi na Uislamu. Nilizungumzia tu zaidi kwenye ugaidi, pengine na ile maana isiyo sahihi ya haya makundi mbalimbali, baadhi sio yote, yanayoelewa jihadi. Kwa kifupi, jihadi na ila hilo nilitaja kule mwanzoni kwenye mazungumzo yangu ya jumla kwamba jihadi yenyewe kama jihadi ni fundisho la Kiislamu. Neno jihadi, agizo la jihadi, hata aya iliyosomwa hapa mwanzoni inasema ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna. Ili neno tujahiduna fi sabilillahi ndani yake kuna connotation ya jihadi na kufanya juhudi. Islamu kwa nguvu, maana yake ni kujitahidi wewe kuielewa dini ya Mwenyezi Mungu, kwa maana ya kuisoma na kuitafuta, kuifuata, kwa maana ya kwamba nafsi yako, moyo wako uwe tayari na ucha Mungu na utawa ule wa kukubali na kuuelewa Uislamu na kuufuata hasa. Na hapo ndio unaanza kupata daraja ya kuwatangazia wengine Uislamu, ambayo ni daraja ya pili. Kutangaza Uislamu sasa ni jihadi ya nafsi ya daraja kwamba inaanza kutoka kwako katika kuuelewa na kuufuata. Sasa unawatangazia wengine, lakini huwezi kuutangazia wengine kwa maana ya kufanya mahubiri na tablighi kama mwenyewe hujui na huufuati, utafanya kazi gani? Kwa hiyo hatua ya pili ni kutangaza kwa maana ya kufanya jihadi, na hii Mwenyezi Mungu ameitaja ndani ya Qur'an tukufu akimwambia Mtume sallam kwamba fala tutil kafirina wal munafiqina wajahiduhum bihi jihadan kabira, wala usiwatii makafiri na wanafiki, bali upambane nao kwa kutumia Qur'ani hii, mapambano, juhudi kubwa. Utumie Qur'ani. Kama wanaleta hoja ya kwamba fundisho la Kiislamu hili si zuri, tumia Qur'ani kuonyesha kwamba hili ni zuri. Ikiwa wanaleta hoja kwamba jambo fulani duniani ni zuri zaidi kuliko la Uislamu, tumia Qur'ani kuwaonyesha kwamba fundisho la Kiislamu ni la hekima zaidi na zuri zaidi. Kwa hiyo hiyo ni na daraja ya tatu nimesema, iwapo Waislamu kama jamii wamedhulumiwa kwa sababu tu ya kuwa kwao Waislamu, wamefanyiwa fujo, wameuawa, wametolewa kwenye majumba yao, wamefukuzwa kwa sababu tu ya kujiita kuwa Waislamu, hapo wanalazimika kujilinda kama ambavyo mwanadamu yoyote mwingine angelazimika kujilinda anapofanyiwa hayo. Lakini kabla ya hapo, udhina lilladhina inasema.